Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mimi muomba Mungu.
Nihamie Yanga.
Eh? Hiyo haihitaji mjadala.
Nitajifikiria, nitajifikiria, nitajifikiria,
Hilo sikizeni jamani. Ngoja nikwambie, yani mimi katika kitu sina excuse ni kwamba eti mke wangu si humu ndani kwa tunabishana.
nitajifikiria.
Hakuna kufikiria, hakuna nini. Yaani haihitaji mjadala.
Basi ninunueni.
Hakuna wewe kuwa mimi sasa ushauri na Yanga, automatically wewe ni Yanga. Yaani nikawa na fighting nikirudi mwanamke kavaa jezi nyekundu shekhe, haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Wewe umeolewa na Bugatti la Young Africans, wewe ni mama la Yanga.
Kwa hiyo
Yaani ile
nimenunuliwa jamani na wana Yanga.
siku nilopiga goti ndio pale nimekusilimisha. Pale nikapiga ashhadu annaka Sayyidina Muhammad, umemaliza ndani ya moyo wako, lakini ukasema na mimi kuanzia sasa hivi Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo sema kabisa mimi ni Yanga, waambie.
Mimi ni Yanga wa kununuliwa.
Yanga Yanga tu.
Yanga wa kununuliwa.
Yanga Yanga tu. Yanga Yanga tu. Mabibi na mabwana, kuna maswali mengine mke wangu?
Swali jingine, vipi kuhusu rufaa yako bado ipo?
Yes, tume appeal kwenye level nyingine ya juu. Na naamini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kama imeandikwa, inshallah nitashinda, na sitakuwa nimeshinda mimi. Kwangu mimi naamini itakuwa umeshinda mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi tuache wakati huu vyombo vikishughulikia, basi tuache tusi fight. Na naombe katika swali hilo la kuhusu rufaa yangu, kiuhalisia nisingetamani kuona fighting baina ya washabiki na shirikisho. Washabiki wetu naomba wawe calm. Wakati nilipokuja Yanga, press ya kwanza nilisema, na wote mnakumbuka, hatuhitaji kuwa complainers wala hatuhitaji kuwa tunalalamika lalamika, na naendelea na msimamo huo huo. Najua kuna mambo yanakera na udhi, lakini lazima tuache. Yani tusifanye siasa za mpira zikawa ngumu. Tuzilainishe hizi siasa zetu, tuache nature itakuja ku take course, tuache uhalisia utastawi au utaonekana wenyewe. Nimeona hata juzi timu ya taifa ilikuwa inacheza tunaandika comment mbaya kuhusu national team kwa sababu tu ya siasa au kwa sababu ya mambo yaliyojitokeza hapa katikati. Hilo jambo mimi siwezi kuliunga mkono hata kidogo. When it comes kwenye national team hakuna compromise, na nilirudia mara kwa mara. Yaani haijalishi maslahi yangu wala maslahi ya club, ni maslahi ya nchi tuweke mbele. Kwa hiyo na sasa hivi sisi wanayanga tuonyeshe hatuna nongwa, tuonyeshe hatuna shida na shirikisho, twendeni mbele. Yangu mimi ni sehemu ndogo sana ya mpira wa Tanzania. Hata nikifungiwa mpira wa Tanzania hauathiriki chochote kwa kutokuwepo kwangu kwenye mpira, lakini timu ya taifa is there. Kwa hiyo tuweke mbele maslahi ya taifa. Mungu akijalia, nimeandikiwa kurejea salama kwenye mpira kama msemaji, kama mfanyakazi official ambaye anisemea Yanga, basi itakuwa heri. Kama haijaandikwa, basi bado mimi ni hai, bado na page zangu za mitandao, na wiki ijayo tutaanza vizuri kwenye Manara TV, bado nitashiriki kwa namna vile ambavyo taratibu na sheria zinaruhusu. Kwa hiyo niwaombe tusifight chochote na TFF, tusifight chochote na mamlaka, tuache. Hiki sio kipindi cha fight. Mimi interest yangu nadhani sasa hivi iwe kufuzu kwenda group stage, iwe mvua iwe jua, hiyo ndio priority ya wananchi. Tusifight na tuombeane dua, yatakwisha tu, hakuna lisilokuwa na mwanzo likakosa mwisho, hakuna. Kwa hiyo Niwaombe sana ndugu zangu, msijali. Kama Mungu ameandika basi inshallah jambo hili litaisha kwa kheri inshallah. Huyo hakuwa secretary, huyo alikuwa personal assistant mpaka juzi tarehe 26 majira ya Isha ndio personal assistant. Nilipopiga goti kumua ndo ukakomea pale, lakini yeye bado atabaki na jukumu lake kama manager wa Manara TV. Mimi sita run, sitaingia katika shughuli zote za operation, atazisimamia yeye na watu wa habari, kwa maana watu wa media. Kwa hiyo sasa sio kwamba atakuwa personal assistant yeye tena, sio personal assistant yeye, ni zaidi ya personal assistant kwa sababu ni mke. Mke ni zaidi ya personal assistant, lakini atabaki kuwa manager wa Manara TV, atarani yeye na watu wa media. Mimi nitakuwa tunafanya vipindi vile ambavyo nitaona. Nitakuja na kipindi kinaitwa The Truth ambacho nitakuwa na hoji wanasiasa wakubwa, ma celebrities wakubwa, wasanii wakubwa, yani watu tofauti tofauti, wafanyabiashara wakubwa. The Truth, yani mtu anajielezea mwenyewe maisha yake. Itakuwa ni kipindi best, lakini itakuwa na kipindi kingine kinaitwa Football Battle. Hiki ni kwa ajili ya mpira tu, tutakuwa tunajadili na wachambuzi tofauti, wachezaji wa zamani, tuna discuss issue iliyokuwa current wakati huo. Kwa hiyo nitakuwa na vipindi viwili kwa wiki, Football Battle na The Truth, lakini chini ya usimamizi wa manager Rushaina pamoja na hao wataalamu watakaokuwa tumewaingiza kwenye mfumo wetu, kwa maana ma producers, ma directors na nini. Nafanya vipindi vyangu viwili per week basi katika kipindi. Kwa hiyo tegemea kuanzia wiki ijayo utaanza kuona The Truth, utaanza kuona Football Battle ambayo tutakuwa tunajadili mpira na kutakuwa na hiyo session inayofanya tuiite Football Battle. Kwa hiyo kipindi chenyewe kitaitwa Football Battle na kingine The Truth, ambavyo hivyo nitaviendesha mimi mwenyewe chini ya mamlaka ya Rushaina binti Salim.
Nimeambiwa Bugatti jibu maswali yanahusu ndoa ya mpira achana nayo sasa hivi uko honeymoon.
Mambo ya mpira huwezi kuacha, mimi naishi mpira, watu wanaelewa. Yaani mimi mpira ndio maisha yangu. Nimezaliwa na wacheza mpira, nimekula maisha ya mpira, wazazi wangu wamenisomesha kwa sababu ya mpira, nimepata jina kwa sababu ya mpira. Sasa mimi mpira ni mimi mpira tofauti na watu wengi. Mimi mpira ni uko katika damu, yaani mimi damu yangu ukichanja hivi inapiga kama kitenesi te te te.
Mpira.
Mimi mpira ni life. Mpira mimi sio starehe kama wengine.
Haya,
Mimi mpira ni maisha.